asijue hali ya mwanafunzi huyo akiwa shuleni.
Na runinga Citizen inaangazia shule moja ambayo ina wanafunzi zaidi ya 140 ila madarasa ni matatu tu katika shule hiyo. Ni katika eneo la Mkunumbi, kaunti ya Lamu, na hapa tunawasili katika eneo hili, na kwa hesabu ya kutazama utasema haya ni madarasa matatu, lakini kwa uhalisia ya hapa haya ni madarasa matatu yaliyo na wanafunzi kutoka chekechea hadi darasa la saba. Kinaya na jina lake la Bahati Njema, hapa hamna bahati ila ni kujikakamua tu ili mradi mtoto aende shule. Hapa ni darasa la chekechea hadi la pili, kila mwalimu akijitahidi kuhakikisha mwanafunzi amesikia anachofundishwa. Na hapa mkanganyiko unajitokeza, mwanafunzi kujibu majibu yasiyokuwa ya darasa lake. Kisa na maana, walimu ni wa darasa tofauti na sauti zinatoka kutoka kila pembe ya chumba hichi.
Picha ya soko. Umejua soko biashara ni mingi. Sasa ni kama soko. Haikai kama shule, haikai kama darasa venye inafaa kuwe. Hiyo hali ni ngumu. Unapata umetoka umechoka. Manake kitambo upige kelele ule wako akusikie, itabidi umechoka. Manake wale wengine pia wanapiga kelele ili wao wawasikie.
Na wakati mwingine kama sisi lower primary teachers, mambo kama ya singing hatufanyi kwa sababu yule madam class 1 akiweza kuimbisha watoto na mimi nianze kule nitakuwa ni kama kelele.
Wengine wa darasa la tatu wakitafutia nafasi chini ya mti huu, ila ni hatari kwao, kwani shule hii imezingirwa na msitu wa Boni. Wanyama wa pori ndio tishio kuu eneo hili.
Wakurugenzi wa elimu wanapopitisha pitisha na kuongea kuhusu mtaala wa elimu, basi watembee mashinani, wasichukue tu pale Nairobi wakasema kila kitu kiko sawa kule chini.
Walimu nao wakijitafutia mahala pa kujikinga jua kali wanapomaliza masomo darasani.
Tumejaribu angalau tuwe tuko na temporary classrooms. Imeenda imeshindikana, wazazi hawakuwa na uwezo wa kuja hata kujenga. Kwa hivyo imetulazimu tukae mahali moja.
Ni taswira inayowavunja moyo walimu wanaojitolea kusomesha wanafunzi hawa, ikibainika kwamba ndiyo shule pekee iliyoko eneo hili la Mkunumbi. Na kutokana na hali ilivyo, walimu wanadai kwamba wamelazimika kuachilia wanafunzi ifikapo saa 9 mchana. Huku serikali ikiwa mbioni kutegua kitendawili cha mfumo wa elimu nchini, swala kama hili linaonekana kuwa donda sugu katika maeneo yaliyo mbali na mijini na kuibua swali, ni vipi mwanafunzi ataweza kufanya mtihani sawa wa kitaifa na shule zilizoko mjini, ikibainika kwamba wanafunzi kama hawa hawapati wasaa na muda mwafaka, mbali na kutokuwa na vifaa vya